Kwa information ambayo tuko nayo kuhusiana na Paul Makonda baada ya taarifa kuendelea kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa ni nafasi pekee sana ya kuendelea kumwombea mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye pia ameweza kupatwa na tatizo ambalo bila shaka ni la kibinadamu, kwa sababu sisi kama tulivyoweza kuumbwa, manake kuna changamoto ambazo kila binadamu amekuwa akiweza kupitia, na kuumwa kwa binadamu limekuwa ni jambo ambalo bila shaka kwa kila binadamu kwake yeye ni kama ibada na mwendelezo kabisa wa changamoto ambayo tuko nazo. Kwa hiyo ni nafasi ambayo ya kama kawaida, yani kuliko kuendeleza baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakisambaa huku kila mmoja akiwa anazungumza la kwake, lakini pia huku kila mmoja akiwa anaendelea kuzusha cha kwake. Hivyo hata kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama cha CCM, lakini pia na rais wetu wa Tanzania wa awamu ya sita, ameendelea kuwapa moyo wale wote ambao pia wamekuwa na changamoto kama hizi ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii. Kumekuwa na ukimya kwa muda mrefu sana kwa Paul Makonda baada pia ya hata ya ile mikutano yake, lakini pia na mwendelezo wa safari zake kuweza kupotea ghafla na kuwa kimya. Hivyo imekuwa nafasi ambayo watu wengi sana wakaweza kupata ule wasiwasi ambao mpaka muda huu pia umezidi kutanda katika fikra, lakini pia na mawazo ya wananchi wengi sana, na ikiwemo pia wakazi wa Arusha ambapo imeweza kuwapa nafasi ya kuweza kujiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Paul Makonda. Lakini kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea lakini pia kuweka ile nafasi yake na kuweka jitihada binafsi kuzidi kumwombea mkuu wa mkoa, hata kama kumekuwa na changamoto ambazo zimekuwa zikimsibu kwa yeye kama binadamu kuweza kuumwa, manake pia ni changamoto ambayo kila binadamu anaipitia, na kama iliweza kupangwa, manake hakuna jambo linaweza kupanguliwa mbele ya idhini ya Mwenyezi Mungu. Hivyo cha msingi tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media. Unachotakiwa kufanya ni kuendelea ku keep in touch na sisi, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.